Ma rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam amesema, inna min amanni an-nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakar. Hakuna mtu ambaye amejitolea kwa upana na kwa undani na kwa wazi kabisa katika mali yake na katika nafsi yake kwa ajili yangu mimi. Mtume alayhi salatu wasallam anasema alayya, kwa ajili yangu, kumshinda Abu Bakar as-Siddiq. Walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakr. Lau kama mimi ningemfanya mtu yoyote kuwa ndiye kipenzi changu halisi, kipenzi changu wa ndani, katika lugha ya Kiarabu khalil huwa al-muhib al-habib al-khalis, ni yule habib, kipenzi wa ndani kabisa. Maana ni darajat. Kuna rafiki, huyo ni rafiki sadiq, ni rafiki tu huyo. Halafu kuna rafiki kipenzi, kisha kuna rafiki kipenzi ambaye ni khalil wa ndani kabisa. Nyinyi mnasema siri zake ni siri zangu na yangu ni yake, na mambo mengine kama haya ambayo tunajua sisi katika maisha yetu. Sasa mwanadamu akifika daraja hiyo ya kusema kwamba huyu ni mwandani wangu, lugha ya Kiarabu inakwambia huyo anaitwa khalil. Khalil. Kwa hivyo asema alayhi salatu wasalam, walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakr. Lau kama ningemfanya mtu yoyote ndiye kipenzi changu cha ndani cha khalisi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ningemfanya Abu Bakar as-Siddiq. Walakin ukhuwatul islami wa mawaddatuhu, lakini kwa kuwa siwezi kufanya hivyo, siwezi nikamfanya Abu Bakar as-Siddiq ndiye kipenzi changu khalisi wa ndani, kwa sababu tayari aliye khalil wangu ni man? Allah tabaraka wa taala. Idhan Allah azza wa jalla la yunazi'uhu ahad fi hadhihi al-khulla. Hakuna anayeweza kuingia tena katika khulla, maana hakuna nafasi. Allah azza wa jalla ndiye khalil nabiyina sallallahu alayhi wasallam, khalilu Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wa huwa khalilullah. Kwa hivyo sasa kwa ajili hiyo siwezi kumfanya Abu Bakar kuwa ni khalil. Kwa hivyo sasa imebaki nini? Asema alayhi salatu wasalam, alladhi baqiya ukhuwatul islam wa mawaddatuhu, ni undugu wa Uislamu na mapenzi ya Uislamu. Ukhuwatul islam na mawadda, mawadda hiya almahabba, na mapenzi katika Uislamu. Kisha anamaliza Mtume alayhi salatu wasalam kutangaza waziwazi fadhila ya Abu Bakar as-Siddiq, anawatangazia sahaba wote kwa jumla wasikie na wajue manzila ya Abu Bakar iko wapi, maqam ya Abu Bakar ni wapi. Anawaambia la yabqayanna fil masjidi babun illa sudda, hakutobakia kuanzia leo mlango wote wa msikiti huu wangu, msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, hakutabaki mlango mwingine wowote illa sudda, isipokuwa ni lazima ufungwe. Nasema asahaba baadhi yao walikuwa wengine wamefungua milango inayotoka kwenye majumba yao inakwenda direct katika msikiti wa Mtume alayhi salam moja kwa moja. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anatoa amri kwamba milango yote ambayo mmeifungua inayopita inaingia katika misikiti, kulluha ish tusad, yote muifunge, illa babu Abi Bakar, isipokuwa mlango wa Abu Bakar as-Siddiq peke yake, ambao mlango huo unatoka direct nyumbani kwake unakuja fi masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, huo peke yake ubakia. Manqaba adhima wa fadila adhima li Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Anasema Amr ibn al-As anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, man ahabbu an-nasi ilayka, nani katika watu ndiye kipenzi chako zaidi ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema Aisha, mkewe Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu.
Amr ibn al-As akaendelea kumuuliza Mtume akamwambia min ar-rijal, je katika waume? Faqala sallallahu alayhi wasallama man? Abuha, babake. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema hadithi kadhalika ndefu, tunaikata mahallu shahid moja kwa moja tunakwenda. Anasema alayhi salatu wasalam, tunaanzia mahallu shahid, bainama rajulun yasuqu baqaratan, siku moja kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anamburuta ng'ombe. Waqad hamala alaiha, na ng'ombe yule alikuwa amembebesha mzigo. Faltafatat ilayhi, ng'ombe yule akageuka akamtizama yule jamaa anayemburuta, huku amembebesha mzigo mzito, anamtandika amwambia twende twende, na mzigo mzito kwenye ng'ombe juu ya mgongo wa ng'ombe. Faltafatat ilayhi, yule ng'ombe akageuka akamtizama yule anamburuta, yule mwenye ng'ombe. Waqalat, akamwambia ma li hadha khuliqtu, mimi ng'ombe sikuumbiwa hili unalolifanya wewe. Wewe unanibebesha mimi mizigo, mimi sikuumba kubeba mizigo. Tuko pamoja? Inma khuliqtu lilharf, mimi nimeumbwa kwa kufanya kazi ya kilimo, kulima. Mimi nimeumbiwa kwa kazi ya kilimo. Qala innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Ng'ombe ameumbiwa kazi ya kulima na kunyunyiza maji na kufanya kazi kama hizi, anafungiwa ile kamba na lile gogo lile, anazunguka namna hii, anamwaga maji, au anafungiwa zile mashini kule nyuma, na akienda anafyeka na analima. Umesikia haya maneno? Haya. Sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walistaajabu. Na ukistaajabu kawaida unasemaje? Subhanallah. Faqalu, sahaba wakasema subhanallah. Asahaba qalu subhanallah. Baada kusema subhanallah, an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal fa inni u'minu bidhalik, mimi naamini hilo, wa Abu Bakr wa Umar, mimi naamini hilo pamoja na Abu Bakar kadhalika analiamini hilo, na Umar pia wanaamini hilo. Yani maana yake ni kwamba ikiwa nyinyi mnastaajabu na maneno haya, basi mimi naamini, na si mimi tu, bali hata Abu Bakar kadhalika pia anayaamini maneno haya, na Umar pia anaamini maneno haya. Kwa hivyo hii ni shahada ya Mtume alayhi salatu wasalam ala sidqi imani man Abu Bakar as-Siddiq, ukweli wa imani Abu Bakar as-Siddiq, na kadhalika yaqeen, kwamba yaqini yake imetulia kabisa, haina mushkili kabisa. Fi kulli ma akhbara anhu al-Mustafa as-Sadiq sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kila kitu ambacho Mtume alayhi salatu wasalam amekizungumza.
نور على نور.